Karibuni sana hapa Topten TV. Leo napenda tuchunguze dawa hii unayoiona mbele yako. Nafikiri sio dawa ngeni ya machoni kwetu, pengine kila mtu anaifahamu dawa hii. Dawa hii ni baraka kwa wanawake. Ni dawa ambayo ina uwezo wa kurekebisha matatizo yote ya mfumo wa uzazi wa mwanamke. Iwe mwanamke anashindwa kubeba mimba, unashindwa kupata hedhi zako kwa mpangilio mzuri, au unapata hedhi lakini kwa maumivu makali, au mwingine hapati kabisa hedhi, dawa hii inaweza kutibia na kurekebisha haya matatizo yote. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta kilo 1 ya haya majani. Na sio majani tu, unaweza ukachanganya majani, maua yake na hata hizo stems. Stems ni hayo vijiti vyake. Ukachanganya ukapata kilo 1. Ukipata kilo 1, uamuzi wako either utwange twange, ukishatwanga uloweke kwenye maji lita 3. Umeweka kwenye maji lita 3, inatakiwa ikae kwa masaa 12. Mathalan tumetengeneza asubuhi, maana dawa tunaanza kutumia jioni. Au tumetengeneza jioni, basi tunaanza kutumia dawa kesho asubuhi. Na dada anatakiwa kunywa kutwa mara mbili. Unakunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Unafanya hivyo kipindi kile cha hedhi. Kipindi cha hedhi ndio unatakiwa kuitumia hii dawa. Ikiwa option ya kutwanga ni ngumu, kwa sababu kuna wengine mazingira aliyopo kutwanga haiwezekani, lakini inawezekana kuchemsha. Unachukua hivyo hivyo majani kilo 1, unachemsha kwenye maji lita 3, inachemka vizuri. Unaweza ukapata lita 3 na robo, alafu ikachemka kabaki lita 3 kamili. Alafu utakuwa unakunywa kikombe kimoja kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini tumike kipindi kile cha hedhi. Sasa kuna wale akina dada ambao hata hedhi hawapati. Sasa huyu anatumia wakati wowote tu, na huyu atatumia siku nyingi kidogo. Huyu atatumia wiki moja hii dawa. Kwa uwezo wa Mungu hedhi itakuwa imefunguka kabisa. Kwa hiyo tuitumie hii dawa majumbani kwetu hapo, kama tunasumbuliwa na matatizo mbalimbali yanayohusisha mfumo wa uzazi wa mwanamke, itumieni hii dawa na Mungu wa mbinguni atawabariki kabisa. Ikiwa wewe ni mdau wa tiba asili na tiba mbadala, unapenda penda kujifunza haya mambo ambayo nimekuwa nikiyazungumza hapa kila wakati, basi kwa sasa nilishaandaa kitabu. Kitabu hiki kinapatikana kwa wale wanaotumia WhatsApp au email. Kama unatumia WhatsApp au email, basi kitabu hiki unaweza kukipata. Na kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000. Unalipia shilingi 5,000 kwenye namba yangu ya simu, nitakutajia hapo. Halafu utapokea hicho kitabu, utaniambia tunataka nipokee kwenye either kwenye WhatsApp namba hii hapa au kwenye email hii hapa au vyote viwili, basi nitakutumia right away, utapata hicho kitabu hapo kwako. Ni kitabu kizuri sana, nimeeleza mambo mengi sana kuhusu tiba asili na tiba mbadala huko, jinsi ya kujitibia mambo mengi sana kwa kutumia vitu ambavyo vinatuzunguka hapo nyumbani. Nafikiri ukikitumia vizuri hiki kitabu, hakika Mungu wa mbinguni atafanya kitu kwako. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri sana. Nawatakia wakati mwema, na ikiwa una lolote unatamani kushare na mimi, basi usisite. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Napatikana kwenye pande zote. Unaweza kunitumia message ya kawaida au kunitumia WhatsApp. Kokote kule unaweza kunipata tu. Na kama unahitaji kitabu basi unatumia namba hiyo hiyo kuwasiliana na mimi, utaona umeweza kupata hicho kitabu chako. Nafikiri tumeelewana vizuri, na watakieni wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.